Mimi niko tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Yes.
Ladies and gentlemen, thank you for staying with me, MikeANN's TV. If it is your first time to watch my video, to comment on my video, and to like my video, please remember to subscribe on my channel. Thank you so much as we proceed for our scenario of or the news of the day. So today's news is about our beloved President William Samoei Ruto, being that amekuwa na viongozi wa kanisa madhehebu tofauti tofauti, na hayo madhehebu ni kwamba hatujaambiwa lolote kuhusu ni pastor wa kanisa fulani ama ni kiongozi ama ni askofu wa dini fulani. Kwa hakika tunaona kwamba amekuwa na hao wachungaji na amewaambia kwamba is ready to fight that war, kwamba kama ni hivyo vita yupo tayari, na kitu ambacho kitafanyika ni kwamba yeye lazima ataenda mihula miwili kwa maana katiba inaelezea. So watch this video jinsi amezungumza, na I will come for more reaction. Thank you as we are going to watch this video. Remember one thing please, bonyeza hiyo kengele, bonyeza na uandike kile ambacho wazo lako linawaza. What I mean is this: subscribe, like and share, because it's the only support you can give me as a MikeANN's TV. Thank you as we are going to watch. May God bless you so much. For more reaction, I will come. Thank you.
Mimi niko tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Yes. Mtakuja mniulize mambo ya uchumi, mtajibu. Mambo ya kilimo mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term, Kasongo. Sasa si mumewasikia? Wamewaeleza mambo ya kilimo hata siku moja? Wako na mpango tofauti ya ile mimi niko nayo ya mambo ya matibabu. So that is the reality. You know? That's the reality. Unajua kuna watu wengi wananiambia, oh, unajua wewe ungewacha hii kwanza, unajua ungefanya hii mambo, umefanya mambo mingi sana wakati mmoja, ungefanya ingine kidogo, alafu uendelee kuwa popular ndio ufanye hiyo ingine mwaka hiyo ingine and second term. Sasa mimi nawauliza, hii Kenya mambo hii imechelewa. Yes, tumechelewa kwa sababu imekosekana mtu ya kufanya hii kazi, imekosekana mtu ya kuamua hii maneno. So sikizeni, Singapore walianza na sisi 60 years ago. Today in Singapore, every citizen, 97, 95% ya citizens wa Singapore, everybody is a homeowner. Kenya hapa watu milioni 7 wako kwa slum kwa sababu ya kuchelewa. Sasa tungojee, mnataka tungojee tena miaka, tunangojea nani? Na kama hii kazi inaweza kufanyikana kwa miaka 5, tungojee miaka 10? Si tufanye na hii miaka 5, alafu kama kuna kazi ingine imebaki tufanye na hiyo miaka ingine. Nitahakikisha ya kwamba hii Kenya inabadilika. That is my job. That is my responsibility. Inflation katika taifa letu ilikuwa 9.6%. Leo hiyo inflation imeteremka chini, iko 3.8%. Mambo ya dola ilikuwa imefika 165 kwa sababu currency yetu ya Kenya ilikuwa imeenda chini sana.
165 shillings to $1. Sasa imekuja chini, tumedhibiti uchumi wa Kenya. Sasa imekuja 129 shillings to a dollar. Pesa ambayo tulikuwa nayo Central Bank, pesa ya kigeni, foreign exchange, tulikuwa na bilioni 6 ya Marekani. Tuko na bilioni 11.8 ya Marekani. Ile IMF ambayo walikuwa wanasema Kenya ni baadhi ya nchi sita ambazo zitakosa kulipa madeni yake, mwezi moja na nusu iliyopita ilitangaza kwamba Kenya imezalisha uchumi yake, sasa imetoka kuwa namba 8, imekuja imekuwa the sixth largest economy in Africa. Nyinyi mnanielewa? Na kwa zile nchi sita ambazo zilisemekana zitashindwa kulipa madeni, tano zilishindwa, Kenya haikushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu, si Mungu? Today, I can tell you the economy of Kenya is stable and we are moving forward. Nafasi ya ajira haipatikani, inapangwa. Creating job opportunities is not by guesswork. It must be intentional, it must be deliberate. Kazi itapatikana wapi? Kwa mpango gani? Kazi kiasi gani? Na sio Kenya imepanga peke yake. Nchi zote. Korea ilikuwa mahali tuko. Malaysia ilikuwa mahali tuko. Marekani ilikuwa mahali tuko. How do you create jobs? Hii program ya housing ilikuwa kwa manifesto ya NARC. Ilikuwa kwa manifesto ya ile chama zingine zote, hata yetu ya Jubilee. Among the big four ilikuwa housing. Kwa hii uchaguzi ambayo imepita, housing ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, housing ilikuwa kwa manifesto ya Azimio. In fact, hiyo 1.5% levy hata haikukuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, ilikuwa kwa manifesto ya Azimio. Siku ya implementation ndio balaa. Kuandika kwa manifesto na kuongea ni rahisi. Siku ya kuitimiza, ai, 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 hapo ndio kizungumkuti. Leo vijana 320,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. Leo ukienda Nairobi, uende Thika, uende Mandera, uende Kisumu, Kakamega, Bungoma, Eldoret, Mombasa, Kitui, Machakos, 47 counties. The largest housing development in Kenya today, in every county, is the affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Jana nilikuwa hapa na professionals. Sasa tumekubaliana in the next 2 to 3 months, wale vijana wanafanya kazi kwa affordable housing wataongezeka from 320 to 600,000. Afya sio starehe ya matajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya. Hivyo ndivyo katiba inavyosema. Tunaelewana jameni? Hivyo ndivyo katiba inavyosema. Na hii universal health coverage sio mimi peke yake nimesema tufanye. Hapana. Serikali ya NASA, ile nini, wale watu wa NASA walikuwa wamesema mambo ya universal health coverage. Kulikuwa kwa ile mambo ya NARC. Ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee. Tulijaribu kufanya ikashindikana. Ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza na ilikuwa kwa manifesto ya Azimio.
Katika hii uchaguzi ambayo ilipita. Tunaelewana jameni? So nikakuja nikaipangia vizuri. I can now confirm to you, watu ambayo walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 7. Watu ambao wamejiandikisha sasa kwa hii SHA ni watu milioni 24.5. Na bado it is my plan to make sure every Kenyan is registered. Si tuko hapa? Hii SHA hii itabadilisha maisha ya Wakenya in a very fundamental way. Sasa tumekubaliana na magovernors vile madawa, kwa sababu shida kubwa ya mahospitali ni madawa hakuna kwenye hospitali. Tumekubaliana na magovernors how we are going to sort it out. Tumekubaliana vile equipment itafika pale. Tumekubaliana vile mambo ya community health promoters watasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunashughulika na mambo yetu ya afya. I can confirm to you we have a solid, credible plan that is working kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata matibabu bila ya ubaguzi. Tumeelewana jameni? Leo ukiita mtu harambee leo, swali ya kwanza wanakuuliza, umejiandikisha kwa SHA kwanza? Kwa sababu wanajua hiyo SHA inaweza ikakulipia sehemu kubwa ya bili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? I just want to give you my assurance ya kwamba we are going to make sure that SHA works and supports our health infrastructure so that we can deliver health to every Kenyan.
Okay, ladies and gentlemen, thank you for staying on MikeAnns TV. If it is your first time to watch my video, this is MikeAnns TV, and may God bless you so much for all viewers that they give me my support by subscribing my video, to view my video, to like my video, and to share on my video. If it is your first time, please do so, so that you can get more towards Kenya and Africa on my channel of YouTube. If it is your first time, I do remember, I do tell you that the only support you can give me is to subscribe on my channel, to like on my channel, and to comment on my channel. That is the only support you can give me as we proceed. Thank you. May God bless you as we are going to react on this reaction. Thank you. So you have seen what I mean, and you have seen that scenario. That is our beloved President William Samoei Ruto. And we know, everyone, we know that William Samoei Ruto is building a church in a state house worth 1.2 billion. So what do you think? Is that a good thing to do in a state house? Because we know that our state house is the state house of everyone, and it is the state house of any region, any religious, yes, let me say that, any religious can go. So if it is, it will have church, what about Muslims? Question is, will you build even mosque on that state house? What about Hinduism? Will you build a Hindu in that state house? So those are the questions that my people and my friends, my brothers and sisters, they always ask themselves. But the problem is that you ask, but you can't get a correct answer, because someone who can give those answers is our beloved president. But as we are talking now, nothing can happen, and nothing can stop that, because we saw that our president saying that I will continue building churches, I will continue contributing some money towards churches, but I can't stop doing that. And what does that mean? Is that means that the president doing the correct thing, or is doing that to blackmail Kenyans, because when the Kenyans they will see that our president building a church, our president contributing some monies to some churches so that the church can some pastors can build the churches. That is blackmailing people, because they will give you vote. I think last time when our president alipokuja kwenye kampeni zake, aim yake kubwa zaidi alitumia makanisa kupata kura, ambapo mapastors walimpenda na wakamtrust hadi walikuwa wanasema ya kwamba God sending, our president is the God sending, our president is the saved man, our president is a great man. All of a suddenly maji akaanza kuzidi unga, yule aliyempenda akaanza kumtema. So kila mtu aliyekuwa anamtazamia, kila mtu aliyekuwa anamwaminia. Je, wewe unaona aje matamshi yake ambaye maneno yake ambaye amezungumza? Je, ni mazuri? Je, ni maneno ya kujenga ama kubomoa? Kwa maana umeona ya kwamba anasema kwamba yupo tayari na huo moto yupo tayari kuuota. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua ya kwamba katiba inasema ya kwamba president lazima aende mihula miwili ama term mbili, na majina amesema kwamba licha ataitwa majina tofauti, yeye haogopi, yeye hatashtuka kulingana na majina ambayo anaitwa, lakini kila ambacho kinatakikana ni kwamba yeye yupo tayari katika kuwania kiti chake cha upresident ama kutetea kiti chake cha upresident muhula ujao. Je, atapata hicho kiti ambacho atakipigania? Je, ni kweli ata convince vipi Gen Z ama kikundi cha vijana cha Gen Z ama Revolution Gen Z movement ili wampe kura zake? Na je, atafanya vipi kati yake na upinzani ili mtu apate mahali ambapo anaenda kupiga kura yake? So hayo ni maswali ambayo tunajiuliza each and every time, but the problem is that majibu hatuna kwa hakika. Sijui kama mtazamaji wangu wewe unajibu, kama unajibu si unipe tu hapo kwa comment section. Nini hasa unafikiria ni nani ataibuka mshindi katika mwaka wa 2027? Je, mapastors watamtetea katika madhehebu tofauti tofauti ya kwamba turudishe our beloved President William Samoei Ruto katika uongozi, ama watatangaza ya kwamba yule atakayetoka kwenye upinzani ndiye tutampa uongozi, ama vikundi cha vijana kitarudisha muri nyuma na kusema ya kwamba tunarudisha William Ruto kwenye kiti? Hayo ni maswali ambayo kwa hakika sina jibu lake kwa saizi, na nafikiri kila mmoja, sidhani kama kila mmoja anajibu, na kama unalo wewe nipe on your comment section, na itakuwa ya baraka sana. So my viewers, this is Kenya. I always say this and I will repeat until the last breath I will breathe. Nasema hivi kwamba hii ni taifa letu na tuna taifa lingine ambalo tunapaswa tuende. Hili ni taifa letu, tukiliharibu tumeharibu kwetu. So ukiwa kwamba unafanya maandamano is your right, but fanya kitu ambacho hautakuja jutia siku zijazo. Fanya kitu ambacho hautakuja lia siku zijazo. Fanya kitu ambacho hautaacha familia yako wakilia na wakisema laiti wangelijua. So siwezi sema kwamba naunga mkono maandamano ambayo yanaendelea, na siwezi sema ya kwamba siunge mkono. Kwa nini? Ni kwa sababu ni right ya mtu kuandamana, but sasa si right ya mtu kuuawa na si right ya mtu kuibia mwenzake. So ukiwa unafanya maandamano, fanya maandamano ya amani, fanya maandamano ambayo hautajutia, because we know that Kenya is our country and we love our country, and Kenya is the only country you can welcome anyone, anywhere, any place. Ndiposa unaona kwamba wageni ni wengi katika taifa letu, lakini wanakaa. So kitu ambacho naweza sema ni kwamba tung'ang'ane, tupigane vita ili to make sure ya kwamba tumeshinda hivi vita. Thank you. May God bless you so much. Spread unity, spread love, spread peace. Only that can help us as a Kenya. May God bless you so much as we wait for more reaction. Thank you.